Katika kile kinachoonekana na wengi kama njia ya serikali ya kuzuia uasi zaidi dhidi ya serikali mpya ya Jubilee, Rais Uhuru Kenyatta aliitisha mkutano na magavana kuwazungumzia kuhusu mambo tofauti tu, kuu likiwa umuhimu wa kutekelezwa kwa katiba mpya.
We want to ensure that devolution as per Schedule 4 is implemented immediately, starting with this budget.
Serikali imekuwa ikikabiliwa na changamoto kufuatia hatua ya maseneta ya kutaka kuitisha kura ya maoni ili kubadilisha katiba ndio waongeze fedha kwenye mgao wa kaunti na kadhalika, kuipa seneti mamlaka zaidi. Hatua hii inaonekana na wachambuzi kama njia ya serikali ya kupata uungwaji mkono zaidi, huku cheche za maneno kati ya maseneta na serikali zikizidi. Serikali ikitakiwa kuhakikisha inavuta kamba upande wake bila ya kutibua malumbano.
We have a combined responsibility as the initiators, as the starters of this new constitution to ensure that we lay the groundwork and ultimately a proper framework for the proper implementation of devolved governance in our nation.
Changamoto kubwa sasa ikiwa ni kuhakikisha uwiano walioonyesha kwenye mkutano huu unaendelea hata na nje ya Ikulu.
We believe that the success of the elected leadership of this country is going to be achieved if the central government and the county governments succeed in the mandates that have been given to them by the Constitution.
Serikali inafahamu fika kwamba ina changamoto hasa baada ya rais kuidhinisha mswada wa ugavi wa mapato ambao ulizua hisia kali kutoka kwa maseneta na magavana. Mswada huo unatoa kitita cha shilingi bilioni 210 kugawanywa kati ya kaunti zote 47, kinyume na matarajio ya maseneta na magavana waliotaka shilingi bilioni 258. Iwapo makali yaliyotokana na hatua hii ya rais yatapungua, ni muda tu utakaobaini. Ann Mawathe, Citizen Nipashe.